Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Salikina Suleimani, nimetokea Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Mkolani. Nilipata tatizo la kugua miguu kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa nilikuwa sijapata tiba yoyote. Nikachukua maamuzi ya kwenda kwa waganga. Nimeanzia Tabora, nikaenda Shinyanga, nikaenda Misasi, nikaja Misungwi, nikaja hadi Mwanza nyumbani. Nilipotoka kule, kwa kweli sikuweza kupata kitu chochote ndani ya miguu yangu. Nimeogeshwa, nimepelekwa milimani, nimechanjwa, nimepakwa dawa nyeusi, nimeambiwa kwamba hivi utakiwa uoge mara 85, inatakiwa sasa hivi ulete kuku weusi, inatakiwa ulete mbuzi. Kwa kweli yote haya nilipeleka, lakini sikupata mafanikio kwa waganga. Nikaamua kwamba sasa hapa nimefikia mwisho wangu hapa. Basi nikaamua kumpigia mamangu simu, akasema mama, hapa nilipo kwa kweli hapa sina uwezo wote tu. Kwa sababu mimi kama nipigia simu nikiwa na gari, nikiwa barabarani kule, lakini kwa sasa hivi nimo ndani nimekaa. Basi mama akaamua kufanya hivyo, ngoja nifanyeje? Ngoja nije Mwanza kuchukue kurudishie nyumbani. Kwa sababu kule nyumbani kuna mchungaji. Nikamwambia mchungaji gani huyo? Nikasema kama ndo haya Mwanza nishapitia, kwa sababu nimeenda Michungwani, kamwagiwa maji, sikupata kitu chochote. Nikaenda kule si uwanja gani kule, hamna kitu tu.
Kwa manabii wanaotumia maji.
Kwa kutumia maji. Basi nikaamua kufanyaje mama hivi na hivi. Mimi naona maamuzi kama kuna mchungaji kule Bukoba, twendeni. Basi nikaamua kupanda gari tukaja nyumbani. Kufika nyumbani nikawa nimekaa kama siku mbili tatu hivi. Baadaye nikaomba kuna mchungaji anaitwa Marisa, anaitwa mchungaji Robert. Anakaa Kayanga. Nikasema namba za simu tutazipata wapi? Akasema namba zipo, tuziombe labda kule Mshaka ndio tukazipata. Bahati nzuri kama nilizipata, nikawa nimepata hiyo namba, nikampigia mchungaji Robert. Mchungaji akaniambia kwamba unaweza kaja Alhamisi au Jumapili au mwezi ujao nitakuwa na siku 4 ndani za mkutano. Nikasema haina haja ya kupoteza muda. Mama tuondoke, hata kama ni Alhamisi tuondoke twende tukamuone huyu bwana huyu, kwa sababu mimi nimeteseka muda mrefu. Hapa nilipo hapa sasa hivi sina familia, kama kazi nilikuwa nafanya kazi sasa nishafukuzwa. Kama chama nijaribu kama mimi sasa hivi sijui cha dini si cha nini, mimi najaribu sasa hivi uponyaji tu basi. Basi nikaamua kufanyaje? Nikaamua kufanya kama mama hapa cha kufanya hapa, twende tukamuone huyu bwana huyu. Ndio kama nimekuja Alhamisi hapa nikafika. Nikawa nimeanza kuomba omba, na mimi naomba na mimi naomba hiki na hiki na hiki. Kwa kweli kama unasemaga hivi dalili ya mvua ni mawingu tu hivi. Nikaanza kupata tofauti kwa sababu nilikuwa siwezi kunyanyua mguu kupeleka hivi wala kupeleka hivi mguu. Yaani nilikuwa siwezi wala kunyanyua mguu kabisa mguu. Na nilikuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu kama sababu zinasema sasa hivi hapa. Nilikuwa kama sekunde 2 naanguka chini. Sekunde 3 niko chini tu hivi. Yaani mpaka niegemee ukuta tu hivi. Unaona? Basi kwa siku ambayo nimekuja hapa, yani nimepata neno la Yesu Kristo. Yani hapo naona kama dalili ya hivi hapa nitapona. Yani na uhakika, yani ninaamini hapa nitapona kwa mchungaji Robert. Kwa sababu nilikuwa siwezi kusimama, nilikuwa nimesimama hivi, nilikuwa siwezi. Unaona? Yani mpaka dakika hii ninapojisikia, yani nasikia yani hivi, yani ni nani, yani mwili wangu umeshakuwa mwepesi sasa hivi, mwepesi sasa hivi hapa. Basi kwa sababu mimi dada yangu ninavyoona sasa hivi mpaka dakika hii, yani nina furaha. Yani hapa naonekana kama nikikaa hata kama kwa sababu nimechukua miaka 5 sijapona. Hapa sasa hivi nina kama siku 5 tu sasa hivi hapa. Mambo yaweze kubadilika. Je, kama ningekata mwaka, unasikia, ningekuwa sasa hivi wapi? Yaani hapa sasa hivi hapa ninapoonekana mpaka dakika hii ningekuwa wapi sasa hivi? Sina kazi. Mji wangu wote umeshaharibika sasa hivi mpaka dakika hii ambako nilikuwa na gari sasa hivi nilikuwa naendesha gari ya mtu, nasimamia magari kama magari matatu.
Sasa hivi hata nauli yenyewe mpaka nimepewa, na mpaka sasa hivi hapa naomba omba nauli sasa hivi. Unaona? Lakini kwa sasa hivi ninapoona sasa hivi ninaposikia sasa hivi naona kama nitapona na nitapata kazi upya.
Hallelujah. Sulemani, hebu tuambie, yani tumekuwekea maji hapa kukuzia mafuta.
Na Bwana kwamba hivi, yani mimi nilipoona mchungaji atumii kutumia maji yoyote tu yale, ndo nikaamini, nikawa na imani kwamba hii kanisa kwa mchungaji Robert nitapona tu. Kwa sababu kama nimeanzia Mwanza nimemwagiwa maji, sikuona kitu chochote kimekipata mimi, sikuona kitu. Nimeenda kwa waganga, nimeoshwa, nimepelekwa milimani huko.
Hela zinaenda.
Nimelipa hela ambayo hata mwenyewe ukishika huwezi kuamini. Yaani nimetoa pesa mpaka huwezi kuamini. Unaona? Miaka yani mimi kila mwaka nilikuwa nalipa milioni 2, milioni 1, milioni 2, milioni 1, 800,000. Nimenunua dawa na dawa za kiasili. Unaona? Lakini juzi nimekuja kama siku mbili tatu hivi, sasa hivi nasimama sasa hivi. Kia dalili ya kupona ninayo.
Ndio.
Unaona? Yaani dalili ninayo kabisa, yani najiamini, yani kama nitapona, yani na uhakika nitapona tu. Unaona?
Na kwenye manabii na kwenye unalipa hela.
Na
Kwenye manabii kumwagiwa maji ni pesa.
nilienda mpaka yani nikatoa na pesa na vitu kama toe sadaka hela kadhaa, unaona?
Sikiliza maneno haya.
Naona. Mimi nimeenda kote.
Hapa bure. Watumishi mnaosikia huko kwenye radio, kwenye TV, kwenye mitandao, mtumishi huyu kutoka Mwanza Nyamagana bure kaombewa. Miaka 5 hawezi kutembea. Leo hii unamuona hapa. Yesu amempa uzima. Sasa hivi namuomba Mungu wangu, Bwana Yesu akutie nguvu kwenye miguu, urudi kwenye afya, utembee kabisa. Hata unaporudi kule Mwanza watu wakushangae. Urudi kazini, pepo lililotupiwa la mikosi na la kuwa maskini lishindwe.
Amen. Amen.
Hata Waislamu wajue kwamba Yesu hana upendeleo.
Amen.
Wale uliowaacha maajati nane na wengineo wajue kwamba yuko Yesu anayeokoa.